Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Nawaitu at-ta'alluma wat-ta'lim wat-tadhakkura wat-tadhkir wan-naf'a wal-intifa' wal-ifada wal-istifada wal-hath ala at-tamassuk bi kitabillahi wa sunnati rasulih wad-du'a ila al-huda wad-dilalata ala al-khair ابتغاء wajhi Allah qurbihi wa thawabihi subhanahu wa ta'ala. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa ba'd. Naam, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma na amani bwana wetu kipenzi chetu Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Tuendelea inshallah katika darasa hizi za sira, na tushajua umuhimu wa kujisomesha ama wa kusoma au wa kumjua Bwana Mtume na sera yake sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Tutaingia katika kueleza kama mukaddima kwa kifupi, mukaddima unaohusiana na sera. Maanake ilmu hii ni ya sera, au maulama wakizungumzia sera huwa wanazungumzia sera labda kwa vigawanyo kama vinne hivi. Tamam. Upande wa dini ya Kiislamu na tarehe yetu wanazungumza kama kwa vigawanyo vinne. Kigawanyo cha kwanza wanazungumzia fitra ya jahilia, ule wakati wa jahilia kabla ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kutumilizwa. Hiyo ni sehemu ya kwanza. Sehemu ya pili wanamzungumzia yeye Bwana Mtume mwenyewe, yani fatra ya utume wake sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kutoka kuzaliwa, kutoka wengine ima kutoka kuzaliwa kwake mpaka kufariki kwake, ama kutoka kutumilizwa mpaka kufariki kwake sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kisha dauri ya tatu ni dauri ya khilafa. Khilafa ile khilafa yani khulafa ar-rashidin wale al-khulafa ar-rashiduna, ile ni dauri ya tatu. Tamam. Kisha dauri ya nne ambayo wamechanganya, dauri ya nne waweza kusema ni hiyo hiyo ama kigawanyo cha nne na cha tano kwa pamoja ni baada ya wale makhalifa ar-rashiduna, yani baada ya hapo ni al-muluk, wale ambao tu walikuwa ni kweli ni viongozi lakini si rashidun, si khulafa ar-rashid, si katika wale wanne. Naam. Sasa hii sira ambayo sisi tutazungumzia ama tutarakiz zaidi ama kigawanyo ambacho sisi tutajihusisha zaidi ni kigawanyo cha pili cha Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Tutazungumzia kuhusiana na yeye peke yake Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, si baada yake na wala si kabla yake. Maanake kama tulivyozungumzia, lengo kubwa letu ni tumjue Bwana Mtume ili tuzidishe mahaba yetu kwake. Manake mtu ama kitu ikiwa hukijui hutoweza kukipenda. Manake utakipenda vipi na hukijui? Lakini kila tunavomsoma, kila tunavomjua Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ndivyo tunazidi kumpenda inshallah. Tunaomba Mwenyezi Mungu atujalie yani ni miongoni mwa wale waliompenda Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Naam. Tutaanza kwa kugusia tu hali ya watu kabla ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ni kuwa watu hususan pale Maka, miji ya Kiarabu, nchi za Kiarabu zile yani sehemu za Kiarabu, ilikuwa ni watu hawana dini. Hawana dini. Wengi wao walikuwa ummiyina, yani hawajui kusoma, hawajui kuandika. Tamam. Wengi wao walikuwa ni mushrikina, hawajui vitabu, hawajui mitume, tamam, wala hawajui chochote kuhusiana na mambo ya baada ya kifo. Hawajui chochote kuhusu mitume. Yani ile wale mitume wote waliokuja kabla hawa watu wa Arabu ilikuwa hawana uhusiano nao wala hawawajui kabisa. Sasa walikuwa katika ujahil wa hali ya juu, ndio maana ikaitwa asr al-jahiliya, yani wakati wa nini? Wa jahiliya. Walikuwa majahil, hawamjui Mungu, walikuwa majahil, hawajui itwaje mitume, hawajui imani zozote za ghaibiyati. Hao ni watu wale ambao ni katika Waarabu wale ambao washirikina. Na kuna wengine walikuwa wanavyo vitabu ambao ni hawa ahlul kitabi, wanavyo vitabu, ima ni wa Kristo ama ni Mayahudi, lakini walikuwa vitabu wameviharibu haribu. Sasa ikawa wamepotea. Tamam, wote wametoka katika ile njia ya sawa.
Mpaka ikawa wana dhana ambazo sizo. Wadhanna fillahi adhunun, yani walikuwa na fikra ama itikadi potofu kulingana na vile vitabu vao walivyovi badilisha. Naam. Sasa hii ndo hali ya kabla ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Naam. Ama yeye Bwana Mtume sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam, nasaba yake inarudi kwa Sayyidina Ismail. Nasaba yake yarudi katika Sayyidina Ismail. Na Sayyidina Ismail ni katika watu ambao wanaitwa ni mustaarabina. Yani mustaarabina ni kuwa asili yao si Waarabu, lakini wakatangamana na Waarabu sana mpaka wakachukua zile sifa za Kiarabu, khalas wakaingia kama wao pia ni Waarabu, wakaitwa sasa ni Waarabu. Hao wanaitwa mustaarabina. Yani Sayyidina Ismail. Na katika pia nasaba yake, ni nasaba yake Bwana Mtume yarudi kwa Mudhar, na kisha Qureshi, kisha watoto wa Abdi Manaf, kisha baada ya watoto wa Abdi Manaf ni Bani Hashim, kisha baada ya Bani Hashim ndo Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ametoka hapo. Ndio maana yeye Bwana Mtume akisema kuwa ametaguliwa kutoka bora wa kila nasaba. Kukiwa tu na mababu wawili, yani tuseme watoto wawili, basi Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam yuangalia yule mtoto alio bora na Mtume anatoka na pale. Naam. Ndio maana Saidina Ismail na Saidina Ishaq, Bwana Mtume akatoka kwa Saidina Ismail, kumaanisha yeye ndo bora, na ikaja hivyo mpaka kwa wakati wake Bwana Mtume sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Kwa hiyo nasaba yake Bwana Mtume ni Saidina Muhammad, na hili ni jambo tuwafaa kujaribu kwa kadri ya uwezo wetu tuhifadhi na tueleze watoto wahifadhi. Manake vipi utampenda kama tulivyosema bila kumjua? Lazima tuwajue mababu zake. Tamam, kwa kadri ya uwezo. Kuwa yeye ni Bwana Mtume Muhammad bin Abdullah, mtoto wa Abdullah bin Abdul Muttalib, mtoto wa Abdul Muttalib bin Hashim bin Hashim bin Abdi Manaf bin Qusay bin Kilab bin Murra bin Ka'b bin Lu'ay bin Ghalib bin Fihr bin Malik bin Nadar bin Kinana bin Khuzaima bin Mudrika bin Ilyas bin Mudar bin Nizar bin Mu'ad bin Adnan. Nasaba yake mpaka hapa ndo iliyohifadhiwa kisawasawa mpaka yeye Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam nasaba kama hii ameitaja, na maulama takriban wana makubaliano kuwa mpaka hapa nasaba iko sahihi na haina wasiwasi. Lakini baada ya hapa sasa nasaba ni vipi? Hapo kidogo ndo wamekhtalifiana wanazuoni, na yeye mwenyewe Bwana Mtume akasema baada ya hapa kadhaban nasabuna, baada ya hapa wale wenye kupokea pokea nasaba basi wakadanganya, kumaanisha ile nasaba baada ya huyu Adnani nasaba ilipotea potea, haikuwa sawa sawa, ingawa baadhi ya maulama wameweza kufuatilia riwayati zingine wakapata nasaba ya Bwana Mtume mpaka kwa Saidina Adam, ingawa kama tulivyoashiria nasaba kama hii utapata kidogo kuna udhaifu katika baadhi ya riwayati. Kwa hiyo kwa usahihi zaidi ni mtu ajaribu kadri ya uwezo wake ahifadhi mpaka hapa Adnan, Saidina Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muttalib bin Hashim bin Abdi Manaf bin Qusay bin Kilab bin Murra bin Ka'b bin Lu'ay bin Ghalib bin Fihr bin Malik bin Nadar bin Kinanata bin Khuzaima bin Mudrika bin Ilyas bin Mudar bin Nizar bin Ma'ad bin Adnan, mpaka hapo. Na baada ya hapo kama tulivyosema ni kuwa nasaba yaishia kwa Saidina Ismail mtoto wa Saidina Ibrahim alayhima afdalu salati wassalamu ala nabiyina. Ni kuwa nasaba yafika mpaka kwa Saidina Ismail, lakini hapa kati ya Saidina Ismail na nani na Adnani ndo kuna kidogo riwayati dhaifu. Hii ndo nasaba ya Bwana Mtume, na itakuwa toba ni upande wa babake. Ama upande wa mamake, nasaba ya upande wa mamake yakutana na babake kama tunavyojua kwa Kilab bin Murra. Mamake ni Sayyidatuna Amina bint Wahab bin Abdi Manaf bin Zuhra. Abdi Manaf huyu si Abdi Manaf yule wa upande wa babake, la, bin Zuhra bin Kilab. Sasa Kilab hapa ndo yule yule Kilab kule kwa babu yake, kwa upande wa babake Mtume, na huyu Kilab ndo sawa sawa ila akhiri nasab, mpaka mwisho wa nasaba ambayo tumeitaja hapo mwanzoni. Kwa hiyo nasaba kama tulivyosema yakutana katika huyu babu huyu aitwaye Kilab bin Murra. Naam. Kwa hiyo yeye aitwaje Sayyidatuna Amina pia ni Mqureshi. Pia ni Mqureshi. Ha? Kutoka kwa nani? Kutoka kwa aitwaje Bani Zuhra. Naam. Hii ni upande wa mamake. Kwa hiyo ndo nasaba ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Na yeye Bwana Mtume alibashiriwa na mitume waliotangulia. Amebashiriwa sana na mitume waliotangulia katika vitabu vyao mpaka sasa. Kwa wale ambao wanafanya ku research katika kama Biblia, wengine zile isharati zipo. Kuna aya pale zinaashiria kuwa kutakuja mtume wa mwisho. Moja katika aya ambazo ama yani katika vitabu vyao aya zinazojulikana ama zinazozungumziwa sana ni Saidina Musa akisema kuwa kutakuja baada yangu mtu kama mimi, kadha kadha, sifa zake kadha, sifa zake kadha, mpaka mwisho, na akasema mutamjua kwa matunda yake, yani kwa mambo anayofundisha, kuwa yuaita kwa Mungu mmoja na nini na nini mpaka mwisho. Ni kuwa utapata wengi katika sisi Waislamu tutachukua ishara, ingawa vitabu vyao vimeharibika, lakini vimeharibiwa haribiwa, vimebadilishwa badilishwa, lakini bado mpaka sasa zile bishara zipo. Naam. Saidina katika Banu Israila ni Saidina Musa na Saidina Isa ndo alibashiria, na Allah Jalla Jalalu pia alichukua ahadi kwa mitume wengine akisema wa idh akhadha Allahu mithaqa nabiyina lima ataitukum min kitabin wa hikma thumma ja'akum rasulun musaddiqun lima ma'akum latu'minunna bihi wa latansurunnahu qala aqrartum wa akhadhtum ala dhalikum isri qalu aqrarna fashhadu wa ana ma'akum minash shahidin. Naam, ni kuwa Mwenyezi Mungu alichukua mithaqi, yani alichukua waadi kutoka kwa mitume waliotangulia, akamwambia kuwa kwa maana ya ijmali ni kuwa akija huyu bwana mtume basi mutamswadikisha, mutamwamini na mutamfuata, na mutamnusuru. Naam, na akamwambia je, mwakubali? Na wakasema aqrarna. Na hapa twapata funzo la kwanza ni kuwa Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu yuwajua kuwa hii mitume mingine, hawa mitume wengine hawatopatana na bwana mtume, hawatomdiriki, lakini bado amenukuu hii ikrari yao, amenukuu maneno haya kuwa akija na nyinyi muko lazima mutamfuata, lazima mutamwamini na mutamnusuru. Hii ni kujua, yani kutuonyesha sisi ile ukubwa ama taadhimi, yani vile anavyomweka kuwa bwana mtume ni ameinuliwa daraja, ni mtukufu wa daraja. Manake hakuna haja ya kuambia kuwa mkimpata mtamwamini, na yeye Allah Jalla Jalalu ajua kuwa hawatompata. Kwa hivyo kuchukua hii mithaq, kuchukua hii promise ama waadi ni kuonyesha kuwa huyu ambaye mimi namzungumzia ndiyo mbora wenu. Ndio maana nawaambia ingawa najua hamutampata, lakini lao mutampata, mutamwamini na mutamfuata. Hii ni kuonyesha ukubwa na utukufu wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam na daraja yake kwa Allah Jalla Jalalu. Na inshallah tutaendelea katika darasa zinazokuja kuhusiana na sira. Inshallah leo tutakoma hapa. Sallallahu ala sayidina Muhammad an-nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Wallahu a'la wa a'lam.